Tuna mashamba mengi, tuna viwanja kama vingi sana. Kwa hiyo babangu alinunua viwanja. Hicho ndo ninamsifu sana mzee wangu.
Vipo kama vingapi?
Vipo kama 12.
Na nyie 12 afu nyie mko wangapi?
12 saizi. Sisi siona kama tulivyo.
Ah, ebale.
Ah,
Naam baba.
Bwana Raju.
vinagawanyika.
Naam.
Naona uko na mama yako hapo.
Baba nilikuwa amesema nimuonyeshe mazingira kidogo ya hapa nyumbani.
Basi nimewatafuta tafuta huko. Wako wapi hapa? Na kuita Raju, Raju sikuoni. Na mtafuta mama nani mke wangu, mama watoto simuoni.
Tupo huku.
Sasa wewe kwani una nini kwenye majani huko?
Si ametaka mwenyewe apande.
Angapi na wadudu wana.
Pole.
Shukeni cha nani huyu huyu. Mshuke chini huyu.
Hebu njoo nipokee.
Ngoja kidogo, subiri, ngoja. Subiri kidogo. Ngoja kwanza nitafute balance. Balance. Nitafute, ngoja nivue kanda mbili.
Ah,
Tafute balance.
we hapana, hapana, hapana. Acha tu.
Acha nitafute, acha tu wewe nani utamu. Mama yangu wewe. Unaona bila mimi kitu.
Ah, wewe ndio unataka kuniangusha sasa.
Bila mimi ungeanguka. Ah, bwana.
Sasa baba, mimi nadhani ni kuacha na mama.
Sawa.
Mimi natoka naenda kwenye shughuli zangu.
Basi sawa.
Mama baadaye.
Aya mwanangu eh. Uje na zawadi huko uendako.
Penda zawadi wewe, penda zawadi. Wewe na mwanao wewe. Wewe na mwanao wewe.
Huyu ana heshima huyu.
Yaani huyu ni mwanangu jembe.
Ana heshima sana.
Sasa yule pombavu kabisa.
Sio kama shetani yule mwingine.
Sasa mke wangu hapa, unaona huu msingi? Unaona huu unaanzia hapa. Huu ni msingi nimeujenga kipindi cha Mjerumani. Unakuja unapita hivi mpaka hivi. Umeona bwana? Hapa nataka niinue gorofa. Sio tuweke gorofa ngapi hivyo? Wewe unafikiria tuweke kama gorofa ngapi hivi? Tatu, moja.
We, hiyo hela ya ghorofa mtaji ule mimi si unipe hiyo hela ya ghorofa mimi.
Wewe unatakiwa yaani mimi nataka nikutoe. Ukae huku. Upishane na watoto kidogo. So unakaa peke yako peke
Nimepata wazo, nimepata wazo. We. Hiyo hela ambayo ulikuwa ujenge hapa. Tufanye hivi, tununue kiwanja kingine ambacho sasa ni changu mimi na wewe. Jina langu mimi na wewe. Afu huko ndo tujenge ghorofa.
Sasa wawili.
Afu nitakuzalia watoto wawili.
Tanzania watoto wawili. Na mpango hiyo hela sijaipata bado. Kwa siku nikiipata nitakwambia sasa tafuta tununue bonge, yani bonge la eneo au tungejenga tu hapa hapa.
Hapa hamna kujenga. Wazo lingine. Sasa si hiyo hela unayo eh? Wewe vile viwanja ambavyo ulisema utauza kabla hatujaona, uliambiwa tukiona unauza.
Na nauza.
Sasa tuviuze afu tununue kiwanja chetu wenyewe. Zile tuuze vyote afu tujenge.
Tuuze viwanja eti. Sasa mimi nilikuwa na wazo. Kwa nini wewe nisikufungulie kwanza biashara kwanza, biashara, unasema biashara. Ili biashara hiyo uwe unakaa pale, umeona unakosa hela kidogo kidogo. Afu biashara yenyewe sasa. Bongo ni biashara.
Biashara gani mpenzi wangu? Biashara gani?
Yaani wewe nakupa mtaji. Unakuwa unatembeza tu nyama barabarani huko.
Ya kifo cha
Unatembeza utumbo. Jamani utumbo, nyama. Yaani safi. Alafu huku unakuwa ndoo ya nyama na utumbo, huku unakuwa ndoo ya nani huyu matembele mchicha mchicha.
Tulikubalianaje kipindi tunaoana? Tulikubalianaje kipindi unanioa? Wewe ulisemaje?
Sema nakufungulia biashara.
Ulisema utauza viwanja unipe mtaji wa biashara.
Si ndio sasa nitauza viwanja kwani nimekataa jamani?
Hujakataa, lakini biashara gani ya kusambaza nyama? We tuuze mimi na wewe vyote viwanja. Vipo vingapi?
Sasa unajua mke wangu hapo kwenye viko vingapi? Yaani kuna
Tuuze vitatu vya maana.
vitatu.
Alafu tutanunua cha kwangu mimi na wewe. Alafu hicho tutakachonunua tutaandika jina langu ili hata ukifa watoto wasing'ang'anie.
Sema yani wewe ukunielewa mara ya kwanza. Mimi nilisema hivi nikiuza viwanja. Sio hivyo viwanja, mimi waga ni dalali pia. Ni viwanja vya watu, mimi nakuwa nafanya udalali, sio vya kwangu.
Hapana. Wewe kwa ulinidanganya mimi.
Yaani kuoa watoto.
Alinidanganya.
Wewe mwanamke vua viatu vyangu. Wewe mwanamke vua viatu vyangu.
Wewe nenda chooni.
Vua ndala zangu. Huna hadhi ya kuvaa hivyo viatu. Mwambie mume wako akununulie bali vua viatu vyangu. Nimekwambia vua viatu vyangu. Unatoka kwenu pepo. Mbavu sana wewe. Ovyo. Kama una mimba yako huko changa inakusumbua, utajuta huko ndani. Uchosha.
Ndio.
Baba, mimi nimekuita hapa mzee wangu, kuna jambo ambalo kama mawili hayajakaa sawa, ambao kiukweli mimi kama kijana mkubwa kwenye hii familia kinanifanya niwe na mawazo mengi sana.
Sawa.
Jambo la kwanza baba, ni hizi kelele zinazotokea humu ndani baina ya dada yangu Victoria na mama mdogo. Kiukweli wanavyorushiana maneno, mimi kama mtoto wa kiume mkubwa sipendi na sijisikii vizuri. Nashindwa la kusema kwa sababu huyu mmoja ni dadangu na huyu mwingine ni mama yangu.
Sawa.
Kwa hiyo nilikuwa najaribu baba kukuomba, ukipata nafasi, jaribu kuzungumza na hawa watu wawili baina ya mama na dada Victoria. Lakini jambo lingine la pili mzee, leo asubuhi wakati ninaenda kujiandaa kuoga, nilikuwa nimepanga pesa zangu pale ndani kwenye meza chumbani kwangu ili niweze kwenda kazini, kwa sababu pale kwenye ofisi yangu nina ambao natakiwa ninunue nirekebishe. Lakini nakuja kuhesabu pesa zangu nakuta kuna 100,000 haipo katika hela zangu, nilikuwa na 600,000. Sasa hicho kitu bado kinanishangaza. Nimejaribu kuwaita kuwauliza wote familia nzima, wakaniambia mtu wa mwisho alioingia chumbani mule ni mzee ambaye ni wewe baba. Sasa sikutaka kuwajaji chochote wale na wala kukujaji, ila nilichokifanya nataka tu kuuliza tu baba, kwa sababu mimi na wewe baba.
Mwanangu Raju. Mwanangu Raju, kwanza nikwambie, nirudi nyuma kidogo. Kipindi unazaliwa wewe, kuna mambo mengi yalipitika. Ni kweli unaweza ukasema labda ngoja nani huyu tena anapiga simu? Ngoja, sawa. Nitampigia baadaye. Unasikia? Ni huyu jamaa, yani hako kahera unamwona huyu jamaa ndio nilompelekea. Sio kama nimechukua kwa mapenzi yangu, ni kwa ajili ya kujenga familia. Maana niliona mpaka nikusubiri umalize kuoga uje pale ndio niseme bana mwanangu naomba uniazime 100,000. Ikabidi mimi nijiazime. Si ndio? Nikajiazima. Ndio nilikuwa nimepeleka sasa. Ndio ananipigia simu hapa. Umeona bana? Sasa Raju, ukisema labda uanze kufanya judgment za kwamba baba labda akachukua, sio kuchukua. Yani kama nimejiazima. Wewe si mwanangu, nimejiazima. Hata mwenyewe ukiangalia umekuwa mpaka unakuwa umekula mangapi ya kwangu? Umetumia vingapi vya kwangu? Kumbuka vitu vingapi umetumia? Umeugua mara ngapi? Wewe umeugua pepo punda. Umeona? Umeugua pepo punda mara ngapi? Mimi nakutebesha. Angalia hilo. Kuna muda wewe uliugua kama unakuja upara, kama upara hivi. Wakati bado mdogo. Kati ya miaka 3 2. Nikasema nimetumia gharama milioni ngapi hizi? Yaani tumia gharama hasa.
Mimi nadhani baba.
Kuna kipindi wewe ulikuwa unaweweseka usiku, unalala unaweweseka. Nikaenda kutafuta mavi ya tembo porini, mavi ya tembo porini. Napishana na wanyama wakali mimi kwa ajili yako. Wanyama wakali nakwambia swara nini napishana nao. Hawa ngiri hawa nani hawa nini twigwa. Napishana nao mimi porini. Na twiga kama unavyomjua anavyoruka mabuti. Kuna sare nikosa buti nikaruka pembeni. Umeona bana? Haya. Chui hawa, simba. Simba anakuta ananiangalia hivi na mimi nakaza. Nenda nachukua mavi ya tembo. Narudi kila wiki mara moja, kila wiki mara moja. Leo kujiazima karaki mwanangu, unalalamika. Mimi kama ningeliwa na simba huko, ningeliwa na chui.
Baba,
Ningepigwa nani mateke na twigwa.
Baba, mimi silalamiki, ila isipokuwa wewe ni mzazi wangu.
Ni kama kuna tumalalamiko na tuona.
Hapana.
Mimi pale nifanya kama basi ngoja juma ngapi takurudishia hela yako ngoja.
Baba, sina maana hiyo. Mimi nataka nikuombe, wewe ni mzee wangu. Mimi nakuomba mzee, kama utakuwa na shida yoyote niambie.
Si ndio sasa nikaona wewe unaoga, nikasema msubiri paka atoke kuoga. Itachukua muda. Ndio nikafanya nikajazima, nikasema nitakuja nikwambie siku moja tu, nitakuja nikwambie.
Basi baba, hiyo mimi sina shida. Na mzee wangu wala usiwaze.
Ndio nikaa nimepeleka kule. Unajua mama yako ni mtu wa malalamiko sana. Umeona, ni mtu wa malalamiko. Sasa anataka nimshonee nani gauni ya kwenda kwenye msiba. Umeona? Gauni mpya kwenda kwenye msiba na wiga. Ndio nikachukua. Nani? Hii hapa. Nikapeleka kwa fundi pale, ndio fundi akanipigia simu hapa, anasema baba tayari huku wiga limeshakamilika. Nani huyu? Nini
Wiga ni aina mshono au ni nini? Wiga.
Wiga ile wanavaa manywele nywele yale wanavaa kama nywele ya India.
Ungesema wigi.
Hilo ndio hiyo sasa hiyo wiga hiyo. Nani wigi? Nimesema nani?
Wigi. Sasa umenichanganya, unasema waga wiga si waga.
Sasa unajua sasa tuvijua hiyo vinyangala. Sasa ndio hivyo. Sasa mwanangu Raju, sasa hapo imebaki 50,000 ndo nadaiwa kule. Kwa kama hapo nimetumia sasa kama ustaarabu kama ulivyosema, kama ulivyotaka wewe. 50,000. Kama utakuwa nayo hapo au labda hata kwenye sema labda kwenye baadaye mimi nitakufikishia, nitakurudishia.
Baba, mimi nakusaidia tu, nakupa kwa sababu wewe ni mzazi wangu.
Kwa kweli. Raju bana. Raju bana, wewe mwanangu, wewe jembe bana. Na pale nataka nikutafutie na mganga. Kuna biashara vyako pale. Mganga. Hey, mtaalamu huyo. Yaani unakuwa ni kupata hela, ni kupata hela tu, ni kupata hela tu. Asante mwanangu.
Baba mzee, mimi nikuongezee pale kwenda kwenye kijiwe cha kahawa kwa wazee wenzako pale.
Alafu au acha tu. Nilikuwa nataka uniongezee ka 10,000 hapo au acha tu.
Mzee bwana, hii hapo basi.
Asante. Raju bwana wewe.
Haya bwana mzee wangu.
Unaona sasa? Wewe jamaa huyo jamaa wa wiga huyo. Wiga tayari, wiga tayari. Haya haya.
Alo. Shikamoo baba. Si wazima, hofu upo. Ndiyo babangu, bado najitahidi na napambana. Basi sawa baba, hamna shida. Aya, wasalimie pia nyumbani.
Ah, mama.
Abe mwanangu.
Nakuona umekaa katika pozi lako la pozi.
Yaani, nitafanyaje sasa?
Sasa leo nimeamka mapema sana kwa sababu nilikuwa nimeenda kukufuatia kitu ambacho niliona unateseka mamangu.
We.
Kulingana na urembo wako, ukiamka asubuhi kujiangalia angalia, sasa nimeona nikuletee kioo.
Jamani. Wewe. Afu unajua hivi vioo vinadanganya. Wanasemaga kioo kidanganya. Unajua nikijiangalia kwenye kioo najikubali.
Mama, mbona kizuri sana hiki?
Yaani najiona wewe.
Umeona?
Nizungushie hivi nijione babangu. Kwenye kioo naonekana mtu. Au ndo nilivyo hivi hivi kama kwenye kioo.
Kioo kinakuwa kizuri. Yes. Yeah.
We.
Kioo kizuri mama. Mama, hichi kioo ni kizuri sana.
Na unanijali mwanangu. Hivi unajua wewe ndio maana mimi nakupenda wewe. Ndio maana nakukubali sana.
Basi chukua hii zawadi yako mama.
Mwanangu. Niwekee hapa nitapeleka chumbani mwenyewe baba. Asante. Umenunua shilingi ngapi?
Ah, mama alikuwa amenifanyia 100,000, lakini kulingana mimi na marafiki mafundi mbalimbali akanifanyia 50,000.
Ah, mwanangu asante, ni kizuri.
Nashukuru.
Ila sasa, yani juu chini huwa garagaza. Mpango wetu vipi?
Ah, swala baba kwanza asubuhi nilimgusia kabla nataka kutoka kwamba baba na kikao na wewe na mazungumzo. Akasema basi akasema ukirudi tutaongea. Kwani yupo?
Hayupo ila mwanangu nakuaminia. Nahitaji ili ulifanye kwa moyo wako wote. Usiniangushe.
Sitokuangusha mamangu.
Kwa jinsi ninavyokupenda. Hakuna shida mama.
Yaani fanya hata akikosa kabisa. Kimoja viwi.
Na kweli mama vitatu.
Ngoja nipeleke. Yaani hivi kwa nini mnanipigia simu hivi? Yaani simu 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 mpaka hichi kibabu kitashtuka sasa.
Jani. Mimi haya sio yaliyonileta. Nimekuja kutambua. Vipi mpango wetu?
Jamani, bado napiga napambana. Hivi unajua kupambana?
Sikia, babako kila kukicha anaamkia kwangu. Ananisumbua ili nije kujua kipi, yani mwafaka upo ambao umekulemea mpaka sasa hivi miezi 6 sasa imepita.
Napambana, sio rahisi. Hichi kizazi chenyewe kimekaa kijanja janja kama panya, yaani kisumbufu kama panya, yani ni shughuli, yani ninapambana. Ila sasa lilipofikia ni pazuri, ila upunguze simu.
Sawa, mimi ninachotaka kujua nimpelekee taarifa nzuri baba yako.
Mwambie tulipofika ni pazuri. Anipe muda kidogo tu.
Kama siku ngapi?
Yaani hili swala we niachieni muda, nipeni hata angalau mwezi huu mmoja, maana ameshaanza kuingia hapa. Unajua hichi kizee ni kisumbufu.
Fanya haraka, miezi 6 ni mingi sana kwa mtu ambaye una mipango kama hiyo. Unapoteza time. Muda unazidi kwenda. Sawa? Na sitakuwa umenielewa.
Nimeelewa.
Mimi nitamwambia mzazi wako.
Sasa uende asikukute hapa, alafu na simu msipige sana.
Okay, poa.